Naam, Happy New Year, heri ya mwaka mpya mtazamaji wa AzamSports2, na nikukaribishe kabisa kwenye kipindi cha Kipyenga ambacho ni cha kwanza kwa mwaka 2019. Najua mengi sana tulipitia mwaka 2018, safari ilikuwa ni ndefu. Tunasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia pumzi na afya tele kuweza kukutana tena kwa mwaka huu 2019. Mengi mazuri yanakuja kuanzia kwenye kipindi hiki na vingine vyote ambavyo vitakuwepo hapa, lakini nikujuze tu kwamba wewe cha kufanya uendelee kulipia kingamuzi chako cha Azam TV kwa sababu Kipyenga uweze kukipata sehemu nyingine ndani ya Azam TV pekee ndo kinapatikana. Mimi naitwa Mussa Kawambwa, nitakuwa hapa na wachambuzi wangu. Yupo mwamuzi wa zamani na yupo pia line 1. Mwamuzi wa zamani ni Osman Kazi, line 1 ni Manyama Bwire. Hawa hapa wote wawili. Happy New Year jamani.
Same to you, Musa.
Asante sana.
Naweza nikasema ni mwaka 2019, mwaka wa mafanikio huu.
Kazi kazi. Kazi kazi.
Kazi kazi, hilo ni jina lako sasa.
Ni kweli kabisa.
Hapana, kazi ndo jina langu mimi.
Manyama anaweza kusema manyama nyama.
Lakini italeta tafsiri gani? Yaani hapa no, yani Musa, mimi nachoamini kwamba tunaposema kazi kazi, masiara baadaye.
Vitu vinono. Ndio. Pembeni.
Yes. Ndio kusudio lake.
Manyama, 2019 kipyenga cha mwisho cha kwanza, unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye kipindi?
Yaani hapa mimi najisikia vizuri sana, au kwa lugha nyingine iliyo sahihi kwamba najihisi.
Bana, unatia mashaka bwana. Unatia mashaka shehe.
Unajisikia vizuri na mikono nyuma?
Hebu jiachie.
Yaani nachotaka niseme ni kwamba sio kama najisikia vizuri, maana najihisi kwa raha iliyoje katika 2019.
Ndio.
That's better now.
Si masiara hiyo.
Bora hivyo. Hapo hapo.
Hapa kidogo tunaanza kuelewa kama najisikia vizuri.
Najisikia vizuri sana. Ah, shehe vipi? Jiachie.
Haya bwana.
Ni moja ya staili ya usemaji wangu.
Mwaka mpya lakini Osman Kazi na Manyama bato yao iko pale pale.
Naam.
Kwa hiyo karibu sana mtazamaji. Na hapa tunakwenda kuangalia matukio leo, tuna focus zaidi na Mapinduzi Cup. Ndio, Mapinduzi ni ya kwetu na tayari michuano hiyo ikiwa imefika patamu kabisa. Tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa michuano hii, kelele kubwa zimekuwa kwa mwamuzi wa kati, waamuzi wasaidizi, waamuzi kwa ujumla, hususan katika matukio yale ya offside. Kwenye TPL yanakuwa kwa wingi wake, lakini huku inaonekana yameshika kasi na ndo talking point kwa siku hii ya leo. Tuanze na mchezo wa kwanza ambapo ulikuwa ni KMKM dhidi ya Simba. John Raphael Bocco alikuwa ndo victim wa kwanza kuweza kupata ile call ya kuwa ameotea. Je, John Raphael Bocco aliotea katika play hii? Tunakwenda kuangalia clip ya kwanza kabisa inahusiana na KMKM dhidi ya Simba. Kazi ilikuwa ni dakika ya 8 ya mchezo.
Na.
KMKM 0 Simba 0.
Ndio.
Twende kazi hapo tuonyeshe sasa kweli Bocco aliotea.
Labda tuanze hivi Musa. Katika mechi zote za Kombe la Mapinduzi yaliyochezwa mpaka sasa hivi, kuna matukio 26 ya offside ambazo hazipo sawa.
Ndio. Na 6.
26. Na idadi ya mechi sidhani kama zimefika hata mechi 10 mpaka sasa hivi. Imekuwa ni tukio ambalo kwa kweli inamstaajabisha mtazamaji, lakini at the same time na zile timu zinazoshiriki. Mimi nilienda mbali zaidi na kusema kwamba kwa trend hii, kwa mwelekeo huu, tunapata mashaka kwamba bingwa atakayepatikana, je, kweli amestahili kutokana na makosa haya? Sasa raha ya kipindi cha leo, Manyama Bwire enzi ya uchezeshaji wake alikuwa ni mwamuzi msaidizi aliyeaminika na CAF, sio TFF, sio FAT, CAF mpaka FIFA, kwa sababu hata World Cup qualifiers ulienda kuchezesha.
2002 ya World Cup.
2002 ile ambayo Senegali alikwenda huko mpaka Korea Kusini na Japan.
Yes. Sasa leo tunaye hapa na naamini kabisa pale mimi nitakapokuwa nimeishia, yeye kuna sehemu atakayokuwa ameongezea.
Ndio.
Sasa tuanze na hii hapa ya nani?
Twende kwenye tukio lenyewe sasa.
John Raphael Bocco. Ukitizama kwa hapa ambapo
Anaopokea ule mpira.
ukimtizama kwa hapa unamwona kwamba John Bocco ameotea.
Ameotea.
Sawa, lakini offside tunaihukumu wakati gani? Offside tunaihukumu wakati gani? Tunaihukumu mpira unapopigwa na mwenzako, sio? Sasa acha hii iende, angalia Move na nani?
Kibendera tayari kiko juu. Manyama kashafanya yake huko.
Yes. Angalia hapa Asante Kwasi anapoupiga huo mpira. John Bocco position yake.
Hapo ushatoka mpira.
Bado hapo ndio mpira unataka kutoka.
Haujatoka bado. Anataka kurelease hapo sasa.
Sawa? Hapa ndio unamwona Asante Kwasi anataka kurelease huo mpira.
Anataka kuachia hapo. Au
Sawa.
Kuelekea kwa nani?
kwa John Bocco.
John Raphael Bocco.
Kuelekea kwa Bocco.
John Bocco.
Jezi na, I mean, namba 1 nyekundu kuelekea kwa namba 2 nyekundu.
Namba 2 nyekundu.
Sawa? Defender ambaye anamsogelea Bocco naweza nikasema ni huyu hapa. Sawa? Sasa kwa hapa tu utaona kwamba offside hii mimi nakubaliana naye ni offside.
Ni offside kwa upande wako.
Kwa sababu gani? Ukiangalia tu kwa picha ya kawaida, kwa picha ya kawaida kabisa, unamuona sehemu alipo Bocco na sehemu alipo mchezaji wa KMKM. Bocco anaonekana yupo mbele.
Manyama unasemaje kwa upande wako?
Mimi ikiwa ni taaluma yangu kulingana na alivyoanza kunitambulisha kwamba nilikuwa ni assistant, tena sio assistant wa masiara kiukweli kweli, na nilikuwa najaribu kuzikamata, yani kiukweli hapa kwa uhakika ni kwamba kwa opinion yangu na ikiwa ni taaluma yangu
Na huyo ni line 1 upande wake huyo.
na ni line ni upande wangu mimi
Ndio.
hapa, kama mimi center referee atanipigia filimbi kwamba bwana nilisinzia kwamba Bocco ni offside, kanionea.
Utakuwa nimekuonea?
Utakuwa umenionea, utakuwa umefanya majukumu ambayo sio yako.
Okay, Manyama.
Hapa niko sahihi kabisa, Bocco haja offside. Kwa sababu mimi kulingana na alama tulizoziweka hapa, namba 1 na namba 2 kwa Bocco na huyu defender.
Okay.
Bocco nilivyokwisha kaa mimi kama assistant, Bocco yuko upande wa kushoto kwangu, na wakufunzi wetu wanakuambia ukishakaa na second last defender wako, basi yeyote anayetoka kushoto kwako hajawa offside.
Yote anatoka kushoto kwako.
Anayetoka kushoto kwangu, anayetoka kushoto kwangu hajawa offside, kwa sababu nikishakaa hivi ina maana hapa mimi niko sawa sawa na second last defender wangu.
Labda nakuuliza swali moja.
Sasa huku kushoto kwangu itatoka wapi offside?
Humoni kwenye hiyo picha hapo kwamba John Raphael Bocco yuko mbele kidogo?
Sasa kwenye picha hii ninavyoiona hapa, kwa hapo Bocco alipo, basi mimi nishakuwa niko na huyu,
Lakini mara ngapi Manyama tunaona hapa waamuzi ndani ya Kipyenga, waamuzi wasaidizi line 1 na line 2 wanakuwa hawapo na sambamba na second last defender.
na hilo ndio maana tukaanzisha hichi kipenga cha mwisho ili kusudi tuwe tunalizungumzia hapa, watambue kwamba wanapokuwa uwanjani hawatimizi majukumu yao kisahihi.
Okay.
Samahani.
Kazi unasemaje?
Samahani.
Bila samahani.
Okay. Kuna sehemu mwamuzi msaidizi anaweza kuteleza.
Ni kweli.
Lakini kuna sehemu idadi kubwa washabiki wa mpira huwa wanateleza.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hii hapa, kwa engo yangu mimi hapa, mimi kukupulizia sitakupulizia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukinyosha mimi nitapuliza.
Sawa sawa.
Usiponyosha mimi nitaondoka na wewe. Kwa sababu nafahamu sheria namba 5 inayomzungumzia mwamuzi
Sawa sawa. Naam. Si majukumu yake ya offside.
imemweleza majukumu yake.
Sawa.
Offside sio jukumu lake.
Sio jukumu lake.
Sheria namba 6, waamuzi wengine ndio utakutana na
No.
jukumu la offside.
Ndio majukumu ya sheria namba 11.
Sasa kwa hapa mimi nataka nikusaidie jambo moja. Kwenye uwanja kawaida unaona kuna yale mabox, kuna ile mistari ya mashine inayo ya uwanja
Wanapofika uwanja wale.
wanapofyeka uwanja. Sasa hii ni artificial turf.
Sawa sawa.
Artificial turf ni carpet.
Naam, naam.
Ina size yake na upana wake.
Sawa sawa.
Naomba utizame hapa kwa umakini. Angalia kwa umakini hapa. Unaona kuna mstari fulani hapa umepita, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Kumradhi.
Huyo.
Sawa. Kuna Kuna mstari fulani hapa umepita. Sawa, huu mstari unauona eh? Ukiutizama huu mstari, John Raphael Bocco na huyu defender, nani yuko karibu zaidi na huo mstari? Hebu tizama vizuri.
Ukiuona huu mstari huu, John Bocco yuko karibu na mstari.
That's it. Kwa sababu hii mistari imenyoka, hakuna defender yeyote mwingine wa nani wa KMKM unayemwona yupo hapa.
Aha, sasa
Sawa. Na kama hakuna defender mwingine, aliyoko karibu zaidi ni huyo hapa. Sawa.
ndio
Huyu hapa ndio yuko karibu zaidi na huu mstari, lakini unamwona yuko nyuma ya Bocco.
na huu mstari
Kwa hiyo kwa hii mimi assistant referee nampa heko.
Na alinyoosha kibendera.
Alinyanyua kibendera, alikuwa sahihi.
Kwa hiyo alikuwa sahihi kwamba John Bocco alikuwa ni offside.
Kwa hii
alikuwa ni offside.
yeah, he was.
Haya bwana, asante sana.
Na bahati nzuri umesema kwamba nani assistant pia ni binadamu, anaweza kupitikiwa.
Ndio,
Kwa hivyo Manyama Bwire alipitikiwa hapo.
bila shaka. Asante kwa kukubali.
Haya bwana, asante sana Manyama Bwire na Osman Kazi. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Malindi dhidi ya Yanga. Hii ni mechi ambayo iliwakutanisha vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga, ambao washafungashwa virago kwenye michuano hiyo, na huu ilikuwa ni moja kati ya mchezo mkali kabisa. Mateo Anton naye pia akajikuta kwenye kushambulia, ananyoshewa kibendera kwenye mchezo huu. Si kazi yetu hapa, tunakwenda kuangalia, nakwambia Mapinduzi tunaangalia hapa kwa undani wake, lakini ishu kubwa ni offside. Kazi tumeona ile ya John Raphael Bocco hapa ambayo imetoka, lakini hii ya Mateo dhidi ya Malindi nayo imekaaje?
Obviously. Kwanza leo kuna kitu moja tumekosea. What is offside?
Offside.
Yeah, offside ni kitu gani?
Sikuotea.
Yani ni mchezaji gani anakuwa ameotea?
Ni yule ni striker.
Beki hawezi kuotea?
Defender hawezi kuotea?
Defender.
Goalkeeper hawezi kuotea?
Inategemea na formation yako
Au beki akishafika tu eneo la ushambuliaji anakuwa ni mshambuliaji?
Labda tuiweke hivi. Offside ni kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili na mpira.
na mpira.
Au sivyo? Kwa hiyo inaweza akawa ni forward, defender, midfielder, na ni goalkeeper, yeyote, ili mradi awe karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Yeyote ile, yeyote ile, yeyote. Kuliko wapinzani kwa vitu vyote viwili, mpira na mpinzani.
Sasa tutizame hii hapa. Aha. Umeona hiyo? Mateo Anton ameenda kupokea mpira. Sawa? Pasi aliyopigiwa na hold hapa. Tunaanza. Mpira uko kwa nani? Rangi.
Kwa hiyo ni maka.
Jamani, issue ya rangi hapa sasa inaanza eh? Hapa. Sawa? Halafu Mateo Anton huyu hapa namba 2. Sawa? Defender wa Malindi. Au sio?
Naomba mwamuzi nimuone, mwamuzi msaidizi. Mpe bimu.
Mwamuzi msaidizi
Yule pale.
Mpe bimu.
tutampa, tumpe nani? Tumpe
Ungempa bimu ili tuone.
okay.
Yes. Kwa sababu ukimpa namba tutajua alisimama wapi.
Naomba tumpe hii. Sawa. Sasa tuendelee kutumia hii mistari ya nani ya uwanja.
Ndio.
Sawa. Tukitumia hii mistari ya uwanja inatusaidia kitu kimoja. Tunaona distance kutoka mstari wa uwanja ulipopita na hapo kwenye nani. Hapa ndipo sasa wakati hii move na pasi inapotolewa unaona kabisa kwamba Mateo yuko sambamba na jezi namba 15 wako sambamba kabisa hapa. Wako sambamba kabisa. Hakuna aliye karibia huu mstari wa uwanja.
Manyama, unasemaje wewe kwenye hiyo?
Kwenye hiyo ninachotaka nikwambie center referee wangu, katika mabadiliko ya sasa hivi
Naam.
Hapo ukitizama hapo Mateo nani anaitwa nani? Anthony Mateo
Mateo Anthony ambaye tunakuja kunufaika na huu
Mateo Anton.
Anthony.
mpira.
Yes. Labda tu play.
Katika
Pale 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 ulipostopisha ilikuwa ni engo nzuri.
ni engo nzuri kwa sababu gani unajua?
Kwa sababu pale ndo tutajua nani ambaye.
Yani nilikusikia Musa ukisema kwamba atakaye kuja kunufaika
Kwa sababu gani?
Okay.
Mateo Anthony hapa tunamuona katika sehemu za huku kiunoni na miguuni.
hapo. Aha. Yes. Sawa.
Lakini sasa kwa sheria sasa hivi ukishatanguliza kichwa tu hivi ushazidi.
Umezidi. Na hapo Mateo anaonekana amezidi kwa sababu angalia hata mguu wake huu anavyoanza kusprint wa kushoto huo,
Kishazidi. Huu wa kushoto.
Aha.
anaonekana ameshaanza, amemzidi yule beki ambaye yuko naye.
Kishamzidi. Kwa hivyo hapa obviously inakuwa ni offside. Isipokuwa
Amezidi kitu gani?
kichwa ambacho tunaambiwa kwamba kiwe kichwa
Asante. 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 Kwa sababu sheria inasema hivi, kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko.
vitu viwili, mpira
Sasa ni vitu gani vinakufanya uwe karibu zaidi? Kichwa, mguu, tumbo haiwezi ikawa nani?
ni kichwa, mguu na tumbo kama
Na mkono pia tuwakumbushe ndio husiki kabisa.
Mkono hauhusiki kwa sababu gani?
mkono hauhusiki, haihusiki, haikubali,
Mateo angeweza kusimama akifanya hivi angekimbia.
Yes.
angekimbia.
Ruksa kwa kuendelea, kwa sababu
Kwa hivyo hapa
offside inahukumiwa kwa indirect free kick, pigo ambalo huwezi ukafunga goli la moja kwa moja. Lakini handball inahukumiwa kwa direct free kick, pigo ambalo unaweza ukafunga goli moja kwa moja.
unafunga moja kwa moja, ambayo wanasema ni mapigo huru.
Okay, haya. Hiyo nadhani imekwenda vizuri kabisa hapo na mtazamaji umepata faida. Hii ndo raha ya kuangalia AzamSports2, kipyenga cha mwisho ni darasa ile ambalo ninaendelea. Wapo wanafunzi ambao waligraduate mwaka jana 2018, wanaomba pia warudi hapa kuendelea na masomo. Tunasema karibuni sana. Na katika tukio la tatu ilikuwa ni mechi ambayo iliwakutanisha Chipukizi dhidi ya Mlandege. Hii pia ni mechi ambayo ilipigwa kule visiwani Zanzibar ama pale Unguja unaweza ukasema, Chipukizi dhidi ya Mlandege. Somo ni lile lile, offside. Kazi.
Hizi hapa sasa hivi hatuna nini, hatutapata shida hata kidogo. Sawa bana. Dakika ya 43 Mlandege wanashambulia. Sawa. Mstari umeshaonyesha mchezaji.
Hapa tupati shida, maana mstari upo kabisa, unaondoa utata.
Sawa, hapa upate shida hata kidogo. Mchezaji huyo hapa. Okay. Alafu
Chipukizi
Hao ni wachipukizi sasa.
yes, Chipukizi anayetoa pasi huyo hapa, ambaye anafuatilia pasi huyo hapa.
Mlandege.
Sawa. Namba 1 na namba 2. Mstari unaonyesha kabisa, mstari wetu wa libero, kwamba wakati mpira ulipokuwa unatoka kwenye miguu ya midfielder wa Chipukizi kuelekea kwa forward wake, huyu midfielder, I mean huyo nufaika hakuwa hata, alikuwa mbali kabisa na second last defender.
Mnufaika. Mstari.
Sasa hapa naona Manyama Bwire line 1 hapo ulitereza.
Manyama, labda nikuulize kwenye matukio kama haya ya offside, tuliona hata ile tukio la kwanza, of course ilikuwa, I mean la pili ambalo limetoka, call ya mwamuzi msaidizi ilikuwa ni sahihi.
Hapa bana,
Kasi ya mchezo saa nyingine inasababishia waamuzi wasaidizi kuwa katika hali ya kutokuamua maamuzi sahihi.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Niliwahi kulisema hata kwenye kipindi kilichopita kile kwamba msaidizi hasa assistant, unapokwenda uwe na option mbili, hasa unapokuwa kwenye move. Tazama aliye na mpira, alafu tazama na yule unayemkamata wewe. Sasa tatizo linakuja kwenye hawa shika vibendera wetu hawa, tuwaite hivyo kwa kiasi fulani, wewe waamuzi wasaidizi ambavyo sasa hivi anapokuwa uwanjani ndiye anaitwa mwamuzi msaidizi, lakini kwenye sheria sasa hivi wanaitwa other match official.
waamuzi wasaidizi bana,
Unaona?
waamuzi wengine wa mchezo.
Waamuzi wengine, maana yake sasa hivi tunaweza ukakuta tuna waamuzi karibu hata wangapi wa wenzetu huko.
Ndio.
Unaona hiyo? Sasa tatizo linakuja hapo kwamba anapokuwa katika kusprint, Anaweza kusahau yule anayekuja ambaye ana mpira, yeye akawa anamng'ang'ania huyu tu.
Sawa sawa.
Sasa unakuja kukuta mpira unapokuja, yule anapokuja kurelease mpira, kumbe huyu hakuwa offside.
Na wakati huo kazi, naomba tuende kwenye mchezo huo huo ambao ulikuwa ni Chipukizi dhidi ya Mlandege. Naona kuna offside nyingine pia ilihukumiwa katika mchezo huo huo.
Tatizo ndio linakuja kwa hapa.
Yaani kama nilivyosema 26 offside offenses ambazo hazikuwa sawa. Hizi tumekuja nazo chache tu hapa.
Unaona?
Unaona kama hii. Defender huyo hapa wa second last defender tunaye hapa, halafu
Huyu hapa.
huyu wa Mlandege. Sawa, wako juu ya mstari wote wawili.
Wote.
Wote wawili wako juu ya mstari. Lakini mwamuzi msaidizi yuko wapi? Naomba mguse hapo, mwamuzi msaidizi. Hayupo juu ya mstari.
Kwa hivyo aishaachwa na move.
Ameotea
Yeye hajaotea, yeye ndio nani?
Amebaki
Amebaki.
Sasa ndio akishabaki lazima aotee.
Unaona?
Awaone wenzake.
Sasa huyu anajitoa kwenye lawama tu. Na bahati mbaya au nzuri ni assistant tu Mussa Kawambwa.
Upande wangu.
Upande wako huu.
hapo kwako shehe.
Kwa hiyo hapo ndo
Sasa
Kwako hapo.
nasema ukishasimama katika upande ule ni ili kujiweka safe, unaona bora useme offside.
Yeah.
Kwa sababu huna uhakika kule. Inaweza likatokea la kutokea, kumbe wewe ndo unakuwa umeotea.
Yeah, kabisa. Wote wawili hapa.
ukiachwa utakuja kutoa maamuzi ambayo sio sahihi. Na vile vile ukitangulia zaidi utakuja kutoa pia maamuzi ambayo sio sahihi.
Okay.
Sawa.
Sawa. Haya, mtazamaji nikukumbushe hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Unaendelea kutazama AzamSports2, yupo line 1 Manyama Bwire, mwamuzi wa kati wa zamani Osman Kazi, mimi ni line 2 Mussa Kawambwa, na nikukumbushe tu kwamba hii kipindi kinaruka kila Alhamis saa 3:30 usiku. Kwa hiyo endelea kutazama Kipyenga cha Mwisho. Tunakwenda katika tukio jingine, ni tukio ambalo lilihusisha mchezo ambao ni wa Jamhuri dhidi ya Mlandege. Saa hili kwanza tunaangalia tu offside, baadaye tutakwenda kuangalia matukio mengine, lakini hapa nataka tutoe somo kwa waamuzi kuhusiana na offside ambazo zinatoka kwenye michuano ya Mapinduzi. Kumbuka ni hatua ya nusu fainali, timu zinakwenda, bado kuna mchezo wa fainali ambao utapigwa pale Pemba. Nataka fainali iwe na maamuzi ya haki na kufuatisha sheria zote 17. Jamhuri na Mlandege. Hili naomba umwachie Manyama Bwire tukio hili alielezee. Kazi kwako Manyama.
Hapo ni Jamhuri na Mlandege hapo. Kwa haraka haraka hapo
Ameotea?
hajaotea.
Kwa nini?
Kwa sababu ukitizama tu kwenye ule mstari ule pale, ingawa huyu tena na kibendera chake ndio kishanyanyuka hapo. Sijui hapa nilitekenyeka vipi tu.
Mpira unatoka hapo.
Unaona?
Nani ipo karibu na mstari wa goli?
Hapa wako level. Kuna kitu
Hawako level bana.
ukitizama hata huyu wa Malindi huyu.
Wako level au yuko nyuma? Kwa sababu anaonekana wa Malindi yuko mbele.
Eh? Wa
Huyu
Waamini Mlandege.
Malindi huyo hapa. Sawa.
Ni Mlandege?
I mean Mlandege. Huyo hapa.
huyu ni Malindi, si ni huyu Malindi?
Mlandege.
Mlandege hawavai nguo hizo.
Hivi no, Malindi.
Malindi, yes, ni wa Malindi, iko sawa.
Malindi.
MLN inachanganya sana Mlandege Malindi. Okay. Hawa ni Malindi.
Hawa ni Malindi.
Sawa. Na huyo hapa.
Wako level hao?
Wako level hao.
Babu.
Iko nyuma sana wa Malindi.
Babu naomba nikusaidie.
Malindi, Malindi unajua ni
Musa naomba nimsaidie babu kidogo.
Sawa.
Eh? Angalia hii hapa. Sawa. Hapa tumechora na mstari kabisa.
Hapo tu inaonekana kwanza hata hajafika.
Hapa tu, hapa.
Huyo, unaona mstari huo?
Sawa. Umeona mstari? Unamwona?
Iko peke yake kwenye mstari.
Unamwona alipo? Eh?
Afu angalia miguu ya mchore kwenye miguu.
Yuko wapi? Juu ya mstari.
Kwenye mstari. Na huyu?
Angalia miguu, hajafika.
Yuko wapi?
Kwani
Hebu nisaidie, huyu yuko wapi?
Huyu yuko na namba 26.
Amegusa mstari huyu?
Hajagusa.
Eh?
Hajagusa.
Sasa anakuwaje level?
Hayupo, hawapo level.
Sasa offside hapa. Ngoja ya kwanza. Hapa striker ni yupi?
Hapa nilikuwa najaribu kuangalia vile ulivyokuwa unasema kwamba wapo level.
Wako level.
They are not level.
Kwa sababu akishakuwa level ina maana hakuna offside.
Hawapo level. Yaani defender wa Jamhuri yuko karibu zaidi na mstari wa goli lake.
Na mstari wa goli wa mpinzani. Na mstari wake, goli lake.
Goli lake kuliko
Na
Striker.
striker.
ina maana kule kwenye goli kuna golikipa.
Ina maana huyu ni defender wa pili. Ni defender wa pili kutoka kwa goalkeeper.
Defender wa pili kutoka kwa goalkeeper.
Goalkeeper wa kwanza, huyu wa pili.
Huyu hapo.
Ina maana hapa striker hakuwa offside.
Hamna offside, si ndio maana yangu eti hapa hamna offside.
Yes.
Hamna offside eti hapa.
Tuko pamoja.
Hapo hamna offside.
Haya, mechi nyingine ilikuwa ni KMKM dhidi ya Simba. Hii ni mechi ambayo pia iliwakutanisha Simba na kulikuwa kuna call nyingine ya offside. Kazi, tukaangalia hiyo mechi. Nakumbuka John Raphael.
Hii bwana, mimi nilicheka sana bwana.
Sasa hii hata na mimi ilibidi uzalendo
Mimi nilicheka hii. Ulikushinda
ulinishinda, ikabidi nimpigie Bwana Kibo.
Ramadhani Ibada.
Ramadhani Ibada. Bahati nzuri alikuwa uwanjani
Mwamuzi huyu ni mwamuzi wa FIFA mstaafu mwenzangu huyo
wa FIFA mstaafu. Alafu ni mkufunzi wa kafu vile vile. Alafu pia ni mechi kamishina wa kafu.
kabisa. Yaani hawa ni wakongwe nani, baada ya marehemu Hafiz Ali, hawa ndio wamechukua mikoba hiyo.
Ramadhani Ibada Kibo. Mikoba
Okay, tukio lenyewe lilikuwaje?
hiyo
Said Hamis Ndemla. Sawa? Kuelekea kwa Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi.
Sawa? Huyu hapa namba 1.
Hebu
Sawa? Huyu hapa Emmanuel Okwi namba 2. Sawa? Mpira ulipokuwa unapigwa, unaona mstari wa offside. Ha? Angalia kinachotokea.
hapo ndio yule ndio sijamuona yule, maana
Umeona sasa?
Kuna mara kwanza hata mimi kwa sijaona kwa kuna beki.
ndio maana nitaka sema mbona hii picha inataka kunichanganya sasa.
Mbona kama offside? Mpira ushatoka,
Yaani hii
Sasa hii Bwana Musa
bana, hebu tusaidie. Tusaidie.
yani hii
Okwi offside sio offside hapa.
itatoka wapi offside? Kwanza yule ulimficha yule, ndio maana nilikuwa najiuliza hapo itatoka wapi offside nani?
Nilitaka nikupe mtihani kidogo.
Unaona?
Nilitaka nikupe mtihani kidogo.
Sasa ndio nitaka kujiuliza huyu hapo.
Huyu hapa. Ha? Huyu
Hebu tazama nani hapo ndugu yangu Mussa hapo.
hamna offside.
Sasa tena haina
Hiyo haina hata haja hata kuumiza kichwa, sababu ukiangalia mpira kutoka kwa Ndemla umeshatoka muda mrefu hapo. Na Okwi ana sprint lakini bado pia hajamfikia.
hajamfikia.
Yani hapa kosa aliloliona labda nani mshika kibendera mpaka hata akaja akamrule offside ni vile alipo sprint kufuata ule mpira, akaja kushtuka anamuona Okwi yuko ameshakuwa ni yani mbali.
Kauai kabla. Ndio.
Ameshamwacha nani? Hebu tuangalie. Hebu tuangalie.
Yes.
Hebu tazama, amekuja kumkamata akiwa hapo.
Unaona?
Mimi nilipiga simu kwa Kibo.
Kutaka ufafanuzi.
Sio kutaka ufafanuzi, kwanza namuuliza huyo assistant anaitwa nani?
Angalia, samahani
Unaona?
Mpaka hapa hajanyanyua kibendera.
Hajanyanyua kibendera.
Unaona?
Na yeye anakwenda hivyo yule kule.
Anakwenda
Unaona?
Hapo.
hapo ndipo aliposimama naona.
Alipoona ameachwa na yeye akanyanyua kibendera.
Kwa sababu hapo aliponyoosha kibendera yeye alikuwa yuko sawa na mabeki wa KMKM.
Wako mpaka hata
Si ndio?
Musa, kuna jambo moja nataka
mpaka
Subiri kazi kabla hilo jambo, tutarudi hapo kuja kuangalia hilo jambo, lakini hebu tumalizie hiyo klipu ya Yanga na Azam kabla tujakwenda mapumziko. Tuangalie Yanga na Azam offside kwanza, tuzimalize hizo alafu then tukirudi tutaangalia hayo mambo mengine kwanza. Hii
bana, hii hapa ilikuwa ni mtihani. Kwanza hapa Yanga walidai foul.
walidai foul.
Pale foul hamna foul.
Hamna foul. Hamna, no foul.
Lakini hii hapa ndugu yangu, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Kwangu mimi there's no offside. Wakati mpira unapotoka kwa Deus Kaseke kwenda kwa bwana mdogo Shabani, unamwona Agre
Kuja hapo.
Haikuwa offside.
Morris huyu hapa nyuma, sawa, huyu hapa first defender Abalora, second last defender.
Last defense.
Lakini angalia position ya, naomba umgusie hapo kichwani kwake, unaona huo mstari umemwacha kidogo,
Ya assistant. Yuko huko.
Okay.
Mstari ushamwacha.
sawa. Kwa hiyo
Alafu analazimisha kushika offside.
hapana
Haya, asante sana Manyama Bwire, asante sana Osman Kazi kwa somo hilo la offside. Naamini kwa clip hizo ambazo tumeziweka hapo tumeonyesha kwamba tatizo la offside bado ni kubwa, sio kwenye TPL tu, hata kwenye mashindano ya Mapinduzi. Tupate break fupi, tukirudi hapa tunakuja kuangalia matukio mengine ambayo yalitokea kwenye michuano hiyo ya Mapinduzi. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Kama ni mpira wa miguu basi hiki ni kipindi cha pili, lakini kipindi chenyewe kinaitwa Kipyenga cha Mwisho. Mimi naitwa Mussa Kawambwa, karibu tena ikiwa ni mara baada ya mapumziko mafupi ambayo tumeyapata hapo, tunaendelea tena kuangalia matukio mbalimbali ambayo yametokea kule kwenye michuano ile ya Mapinduzi, michuano ya heshima, michuano mikubwa kabisa kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wake. Tayari ndani ya Kipyenga cha Mwisho tushaangalia matukio 7 ambayo yote yalikuwa yanaangalia offside, lakini kwa sasa tuwe tukaangalie sehemu ambayo watu wanaipenda sana pia, penalty. Kuna tukio ambalo lilihusisha mchezo ambao ulikuwa ni Mchipukizi dhidi ya Mlandege. Wengine wanakuambia no penalty, wengine wanasema ilistahili kuwa penalty. Mimi ninao hapa wataalamu wangu, yupo Osman Kazi na Manyama Bwire, wao ndo wanahusika na kutoa ufafanuzi wa kitaalamu kwenye zile sheria 17 za soka. Kazi ni mchezo ambao nilisema moja kati ya mechi ambazo zilikuwa nzuri, ilikuwa ni Chipukizi dhidi ya Mlandege.
kabisa.
Kweli.
Yaani mechi ambayo ilikuwa inavutia.
Kweli hata na mimi nilifurahia.
Musa, hapa sasa nimejiandaa kwa sababu sasa hivi zamu yangu. Here.
Mpira unapigwa nini sasa?
Manyama, vipi hapa? Hapa vipi hapa?
Kwa hiyo alodondoka ndo alidai penalty.
Hii vipi? Hii vipi?
Unaweza ukakuza hapo ili tuione.
Nani yuko na nafasi ya kucheza mpira zaidi?
Ni Chipukizi.
Jezi ya blue.
Ya njano.
Ya njano ni Mlandege.
Njano hapana.
Ndio.
Ndio.
Njano Mlandege?
Ndio.
Ama kwa mujibu wa rangi ninavyoona pale Mlandege anaongoza moja.
Hapana.
Si ndio? Kwenye matokeo afu kaekewa jezi ya njano.
Hivi hao ni Mlandege?
Yes, ni Mlandege.
Yeah. Njano ni Mlandege.
Mlandege ninavyojua Mlandege hawakuwahi kuvaa ndio kweli walikuwa na pia na jezi za blue, za nani, za njano.
Asante bwana.
Za njano.
Kwa hiyo ina maana ni jezi ya njano ndo alikuwa kwenye nafasi ama ni jezi ya blue?
Aliyekuwa na nafasi ni jezi ya blue ya nani, ya njano. Unaona? Unaona?
Nani alikuwa na nafasi?
Ya njano. No. Huyu wa nani huyo. Unaona? Unaona?
Ya njano ndo alikuwa na nafasi hapa?
Hey!
Kweli? Ya njano ndo alikuwa na nafasi ya kucheza mpira?
Sababu inaonekana ulikuwa kwenye milki ya jezi ya blue hapo
Ha?
Unaona?
Hapo, hapa.
hapo kwanza. Kautuliza.
Nani anaumiliki hapo?
Bado jezi ya blue
Hapo ni blue. Blue hapo.
Kuna wanjano yuko karibu hapo?
Hajafika karibu.
Hayupo.
Hiyo.
Au sivyo? Nini kinachofuata baada ya hapo? Wa blue anaenda kufanyaje?
kupiga.
Blue anakwenda kupiga.
Angalia jezi namba 18 Kazi.
Sasa yeah, najaribu na kuna kitu najaribu kukitizama hapa.
Jezi namba 18 wewe.
Hapa nani amefanikiwa kucheza mpira?
Kwa blue.
Wanjano bado hajaugusa.
Bado hajauguza.
Halafu mwangalie jezi namba 18
Anamblock.
Anafanyaje huyo? Yupo huyu, yupo na huyu hapa. Huyu jezi namba 18 kuna kitu amekifanya hapo.
Hapa kuna kitu anakifanya, lakini haiko kwenye mpira, ni kitu anakifanya kama kumhold yule mwenye mpira.
Yupo kwenye mpira. Omo. Anampush.
Anampush, anamsukuma,
Anamsukuma.
Amemsukuma.
amemsukuma,
Assistant referee namba 1, kwa nini hukunisaidia?
Ukitizama kwa hapo tulipo, sheria pia inaruhusu kumsaidia center referee wako tukio la ndani ya penalty area and kama referee yako hajaliona.
Kwamba kama referee wako hajaliona. Au sivyo? Kwa nini hukunisaidia bwana?
Kwa hapo ni hujatoa.
Mimi sijatoa kweli, mimi penalty sijatoa.
Na mimi vile
Alikuwa ndani ya box wakati ana control mpira.
Yeah. He's in the box. Yupo ndani ya box.
ni center referee, naomba unisaidie kitu kimoja.
Naam.
Sisi ni wataalamu kama anavyosema Mussa Kawambwa. Humu uwanjani humu hatuna box hata siku moja.
Okay. Kuna penalty area.
Kuna penalty area na goal area. Humu hatuna box humu.
Sawa. Alikuwa ndani ya
Ukiwaambia
Na pange kuwepo na mabox humu, huwa mpira unachezwa mvua inanyesha.
hapo, twende hapo. Samahani.
Yangekuwa inachanika yote humu.
Samahani kidogo hapa. Unaona? Kautuliza mpira nje ya box, lakini baada ya kutuliza ule mpira umeingia ndani ya box na yeye kaingia nao. Unaona?
Na alipofanyiwa faulu ni ndani.
Hii hapa. Hapa ndipo faul ilipofanyika.
Sasa center referee
Wako ndani ya box. Ndani ya penalty box, penalty area.
ndani ya penalty area.
Sawa?
Sasa hapa center referee wangu, hapa si majukumu yangu ya kuweza kusaidia.
Ndio.
Ni mbali sana na mimi.
Na refari yuko wapi kwenye picha hii?
Nadhani sheria namba 6 inayozungumzia waamuzi wengine wa mchezo inasema waamuzi wengine wa mchezo watamsaidia mwamuzi kwa tukio ambalo mwamuzi hajaliona.
Mecho, nani? Watamsaidia. Hakuona.
Sasa nionyesha hapa. Mimi hapa nipo
Yupo karibu.
Wewe uko karibu.
hapo hapo karibu.
Karibu sana.
Hapo uko karibu sana. Tena wewe uko karibu.
Kwa hiyo zaidi kuliko mtu yote bana, ila kwangu mimi penalty hiyo.
Tena hata hilo la kwako wewe.
Penalty.
Hiyo ni penalty.
Haya, refari ya kuona hapo na hakuna maamuzi ambayo yalitolewa labda ambayo alikuwa ni sahihi na katika watu ambao walikuwa wanastahili kunufaika hawakuweza kunufaika. Mechi nyingine ilikuwa ni Jamhuri dhidi ya Malindi. Nao pia hapa tunakwenda kuangalia penalty. Tushaangalia offside nimekwambia, lakini hii ilikuwa ni upande wa penalty, penalty calls ile tunasema. Je, ilikuwaje ili tukio? Kazi na Manyama Bwire wanatupeleka katika mchezo huo. Jamhuri 0, Malindi 0. Watu wanaenda kushambulia. Ameshika.
Mimi hapa bana, mimi hapa kuna matukio mawili nimeona. Hapa mimi kuna matukio mawili nimeona. Ya kwanza,
Ni offside.
hapana. Ya kwanza hii hapa. Hii hapa. Unaona hapo? Huu mpira unaenda kwa mchezaji huyu hapa wa Malindi. Sawa? Ambaye ndio yuko kwenye nafasi ya kucheza zaidi huo mpira, kwa sababu pasi imeelekezwa kwake. Tuangalie. Umeona? Jezi ya njano amekuja, hakucheza ule mpira.
Hakucheza.
Amemkwatua.
Oh.
Lakini
Da.
ile kumkwatua tu hapa, kitendo cha kumkwatua tu, mpira ukiwa mchezoni, late challenge, it's a penalty. Na kwa bahati mwamuzi yupo kwenye nafasi nzuri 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 kabisa ya kuweza kuona hiyo tukio. Unaona sehemu ambapo mwamuzi alipo,
Alikuwa karibu sana.
sawa,
Alikuwa karibu.
na sehemu tukio lilipotokea, sawa.
Hapo yani. Alikuwa karibu. Yaani kwa incident hizi center referee alikuwa anajitahidi kuwa karibu.
Yani kama ametoa advantage alafu haikuutilize, unasikia, alikuwa na uwezo wa kutoa hii penalty.
Lakini sijui kwa nini. Sijui kwa nini. Ndio hivyo tena.
Kwa hiyo hii nyingine maamuzi ambayo hapana.
Kuwa sahihi. Haya, tunakwenda kwenye mechi ya Simba dhidi ya KMKM. Hii ni mechi ambayo Emmanuel Okwi tena. Tukio la kwanza ilikuwa la offside, lakini hapa Emmanuel Okwi Na kwenda kuangalia alistahili kupata mkwaju wa penalty kwenye mchezo huu. Ile offside inaonekana kabisa kwamba waamuzi haikuwa sahihi, lakini je, katika tukio hili, je, Emmanuel Okwi alistahili kupata mkwaju wa penalty?
Ilikuwa ni sio offside. Haikuwa sahihi.
Kazi.
Okay, tuangalie movie ilivyokuwa.
Manyama vipi? Nimesikia
Actually huyu sio Okwi.
ni Mohamed Ibrahim, okay.
Huyu ni Mohamed Ibrahim. Sawa. Huyu ni Mohamed Ibrahim. Sasa hii kidogo inanipa
Subiri, Manyama nimemsikia anasema, vipi Manyama?
Inatokezea hizo.
Ni penalty?
hapa. Hapa mimi kuna kitu najaribu kukitizama. Nani anayemiliki mpira?
Jezi nyekundu.
Jezi nyekundu.
Na anaonekana kabisa anataka kuufinyia hivi yani.
Alitaka kumfinya huyo.
Kui-control yani usiende kwenye milki ya jezi ya blue.
Sasa mimi nilichoguna ni kwamba huyu jezi ya blue alikuwa hana haja ya mpira huyu.
Mbona unanong'ona Manyama? Mimi sikusikii. Unaongea na kazi.
Hebu jiachie ndugu yangu.
Unanong'ona. Mimi nataka nisikie hilo tukio. Yaani kama unaogopa hilo tukio.
Siogopi. Kwa sababu gani? Unajua huyu mwenye jezi ya blue ndio Kemkem.
Ndio.
Kusudio lake hapa ilikuwa sio mpira hii.
Kwa nini wakati mpira bado uko pale? Kwa sababu mpira ungekuwa umeondoka tungesema kusudiwa sio mpira.
Mpira si uko pale pale. Mpira si uko hapa.
Ndio tunaambiwa kwamba sheria inatuambia kwamba ili utambue mambo matatu ili uchukue hatua ya faul.
Foul.
Faul ifanywe na mchezaji na ifanywe ndani ya uwanja na wakati wa mchezo.
Ndio vitu vitatu hivyo muhimu.
Ndio vitu vitatu hivyo hapo.
Ufanywe na mchezaji ndani ya kiwanja wakati wa mchezo.
Na wakati wa mchezo.
Kwa hiyo mchezaji wa KMKM yupo,
Yupo mchezaji wa ndani ya uwanja na mchezo unachezwa na mchezo unaendelea wakati wa mchezo.
ndani ya uwanja wapo, na wakati wa mchezo. Kwa hiyo vyote hivyo vipo hapa.
Vyote vipo hapo.
Sasa
Sasa tunatizama hapo dhamira ya mchezaji wa KMKM ilikuwa ni kusudia kucheza mpira. Hapo hapo.
hapa sasa, hapa kidogo.
Hapo sasa. Hapo sasa unaona? Hapo sasa.
Hapa nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira zaidi?
Ni yule aliyekuwa ameumiliki ni nani? Anaitwa nani huyo mchezaji wa Simba huyo?
Mohamed Ibrahim.
Mohamed Ibrahim. Unaona?
Hapa mimi nachokiona, huyu mchezaji alikuwa na nia kabisa kabisa.
Ya kufanyaje? Ya kufanyaje?
Nisikilize basi, mbona unataka kunitisha ndugu yangu?
Sasa si kwa sababu ni maeneo yako ya center referee.
Naona kabisa huyu alikuwa na nia ya kucheza mpira.
Sasa.
Nia ya kucheza mpira alikuwa nao.
Na mpira ulienda wapi baada ya kuguswa?
Mpira umebadilisha mwelekeo, umerudi.
Umerudi huku ulipotoka.
Sasa hapa mimi nachokiona ni mpira, unajua kwa nini umeenda huko Mussa? Kwa sababu kwa mfano Manyama anakuomba hapa. Njoo. Weka mguu wako hivi. Sawa. Tuseme kwa mfano huu mpira Manyama hapa anauzuia. Sawa. Halafu mimi huu mguu nakuja napiga. Napiga. Legeza basi, mbona umekaza sana mguu? Hapa hamna mpira bwana.
Sasa ni
Legeza, mimi sikuumizi. Unasikia? Hii nikapiga hivi. Huu mguu lazima utarudi kwenda huko. Au sio? Ukirudi kwenda huko, ina maana na huo mpira lazima utaenda huko.
Utakwenda huko.
Sasa hapa mimi nachojaribu kuangalia ni Mohamed Ibrahim alifanyikia kugadi huo mpira. Na tunamjua. Yani mpaka hapa unaona kabisa kwamba Mohamed Ibrahim
Anao mpira.
ndio ameugadi huo mpira.
Hii ndio inaitwa abaki mtu mpira uende. Si mtu kabaki pale.
Ile ni tofauti tu.
Mpira mtu kabaki, mpira umeondoka. Kuna ubaki
Yaani
Unaweza ukasema hivyo.
mpira mtu aende au abaki mtu mpira uende.
na ndivyo alivyofanya huyu mchezaji wa KMKM.
Yeye kaupiga ule mguu, na kilichomfanya mwamuzi asitoe hii penalty ni aliona ule mpira umebadilisha direction, lakini hakuwa makini.
Kwamba mpira uende lakini wewe utabaki hapa. Kwa sababu mpira umebadilisha direction. Kwa hiyo ni force iliyotumika pale.
Na hapa naweza nikamtetea mimi mwamuzi hapa, namtetea kabisa, najitetea. Angalia mbele yake kuna wachezaji wangapi? No matter, kuna huyu hapa, kuna huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, hawa wote, alafu site yake, yani huyu namba tatu, huyu namba tatu, na inawezekana ndiye amesababisha.
Alikuwa kasimama sehemu sahihi.
Alitakiwa awe karibu zaidi, alitakiwa yani at least hapa angekuwa, ngoja tumtafutie nafasi
Yes. Naona kama yuko mbali sana.
Nani center referee?
Yes.
center referee
Center referee angekuwa yuko maeneo ya huko.
hapa.
Huko hapo hapo. Hapo.
Hapo mbele ya nani angekuwa sio sahihi zaidi. Mbele ya namba 1.
Wapi? Hapa,
Asiingie
Yes.
hapa,
au hapo.
Hapo.
Au hapo.
hapa. Wanasema kwamba wakati tuna shambulizi usipende kukaa,
Karibu zaidi.
Karibu na penalty area.
yani kaa kwa pembeni, kwa sababu ili uweze kuona hii tukio vizuri.
Kwa pembeni.
Unaona, ili angeweza kuona hii tukio vizuri kwa namba 1 hapa, angeweza kuliona hii tukio vizuri zaidi.
Angekuwa kwa hapa. Vizuri. Yaani anaona tukio alafu anamtizama na huyu assistant wake
Angeona kwamba mchezaji wa KMKM aliishia kumpiga Mohamed Ibrahim.
Okay, haya, nguvu inaonekana ilitumika kubwa katika tukio hilo ambapo labda huenda Simba walistahili kupata mkwaju wa penalty kupitia kwa Mohamed Ibrahim.
Nguvu hapo ilitumika kubwa.
Lakini KVZ dhidi ya Azam FC ni mechi nyingine ambayo ilipigwa huko. Tunakwenda kuangalia goli kwenye mchezo huo lilikuwa lina utata gani?
KVZ.
Maana hapa limewekwa goli, kulikuwa kuna shida gani? Goli lishaingia na lishawekwa, limehesabiwa.
Huyu ni KVZ na Azam.
Kazi.
Sheria namba 10. Determining the winner of a game. Kupatikana kwa mshindi wa mchezo.
Determining to coming
Ili apatikane mshindi lazima kuwepo na goli.
ndio.
Sawa?
Naona Pep Guardiola ameshinda goli 9-0 kwenye kombe la ligi.
Usitukumbushe.
Anasema, sikiliza, anasema nimemheshimu sana mpinzani, kwa sababu ili uonekane unamheshimu mpinzani ni kumfunga 9-0.
Anamheshimu. Makocha bwana wakishapata kile, kauli zao huwezi.
Mpira ni magoli.
Ili goli likubaliwe, hapatakiwi kuwepo na
Kosa lolote wa sheria.
uvunjifu wowote wa sheria.
Sasa hii kwenye tukio hilo Manyama, kuna uvunjifu gani wa sheria kabla hata goli halijafungwa? Kwa sababu mmetoa ufafanuzi mzuri, kusiwepo kuna kosa lolote. Tunaona mpira unakwenda taratibu hapo kwa slow motion kabisa. Kulikuwa kuna kosa gani hapo? Agrey anadondoka mwenyewe, mchezaji huyo anakwenda kufunga taratibu. Tueleze Manyama, kulikuwa kuna kosa gani? Maana nimesikia kelele nyingi sana watu wakilalamika.
Ukisema Agrey Morris kadondoka mwenyewe, ina maana ndio hapana kosa hapo.
Sasa wewe kwa mtazamo wako unaona kuna kosa hapo?
Mimi kwa mtizamo wangu hamna kosa, center referee.
Hamna kosa, eh?
Ni center referee ndio tusaidie hapo. Maanake hata kama pana kosa hapo,
Central referee hapa niko wapi?
si huko huko.
Naomba niwekee alama hapa.
Huyu hapo.
Anawahi vipi hapo?
Hapa hawai kitu. Hapa anamlazimisha assistant wake amsaidie makosa ambayo ni yake yeye mwenyewe.
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa matukio ambayo mwamuzi hajaona.
Hajaona.
Sasa naomba itizame hii vizuri. Stop hapo. Mwamuzi unamwona hapa?
Hayupo.
Hayupo, yuko huku nani uwani huko.
Yuko nusu ya pili ya uwanja.
Tena
Ina maana this is a counter attack.
yes.
Sawa?
Kama ambavyo line 2 angetakiwa kuamua offside kwenye tukio hili.
Unaona hii tukio? Umeona kitu hapa? Hapa hujaona kitu?
Sijaona kitu hapo mpaka sasa.
Hujaona jezi ya njano, jezi nyeupe na bluu na soksi nyeupe zinakimbia kuelekea golini kwao, halafu jezi ya njano inanyemelea huu mguu wa,
Golini kwa wa Agrey Morris.
achana na Agrey Morris, sisi tuangalie rangi. Sawa? White blue white, yellow yellow yellow. Sawa?
Kuna nani, hakuna tukio lolote hapa ambao
Hapo mi naona kama kuna mkono
Naona kuna mkono ambao wa jezi ya njano kuelekea kwenye
unaelekea kwenye mgongo,
kwenye mgongo hapo.
mgongo
lakini hebu tuachane na mkono. Mkono mimi siupi impact. Angalia goti na mguu, goti na mguu hapo, angalia.
Na mguu.
Kwa hivyo
Lakini watu wanaonekana kazi wanaangalia mpira.
Yes, obviously wanaangalia mpira,
wote wanaangalia mpira.
Hakuna intention ya kumchezea foul.
hakuna intention. Nitakubaliana na nyinyi, there's no intention, sawa, but there is a contact, there is a contact,
Contact.
Yes.
there is a contact.
Hapo njano ametaka kujitoa kwenye nani, uone alifanya kama amefanya kama kamkwaa fulani.
Hii hapa, this is a contact. Hii hapa, this is a contact. Yani amemgonga bahati mbaya,
Eh,
Amemgonga.
amemgonga bahati mbaya, hakukusudia kumgonga kwa sababu wote walikuwa wanatizama mpira. Sasa ile bahati mbaya, assistant referee alitakiwa kumsaidia kwa sababu the referee is not here, hayupo hapa karibu.
Amsaidie. Na hayupo.
Sawa.
Na hata ukitizama tu na Mussa Kawambwa assistant namba 2 naye kishaachwa
Number 2,
Na maana hata kama angekuwa ameotea,
pamoja na kuachwa, hiyo swala la kuachwa hapa mimi siipi impact kubwa. Kwa sababu gani?
kipaumbele sana.
Wachezaji wanapo sprint sio lazima yeye atawafikia, sawa, but macho yake yanatakiwa kuwa hapa.
Sasa
lakini macho yako yanaona kama yeye.
Nini kitakacho? Tutamuuliza Baraka Mpenja, sawa, tutamuuliza Baraka Mpenja. Hapa assistant referee alitakiwa amsaidie, but at the same time kuna kitu Musa, unajua referee anapohukumu sio kwamba everything anaiona clearly.
amsaidie,
Kuna vingine una
anahisi pale pana kitu
hii no, si kawaida. Sawa. Aggrey Morris was sprinting, mgongoni kwake yupo nani hii, yuko ataka.
mpinzani wake.
Mwamuzi alitakiwa kujiongeza pia sana sana sana.
Na alikasirika sana kwenye tukio la Gray Morris. Yaani nilimwona pamoja na kuvaa kitambaa cha unahodha, alitoka kwa hasira hapo hapo.
Unaona, utaona, unaona huyu hapa, huyu hapa, umeona? Na ana haki, ana haki, ana haki. Yes, ana haki.
Yaani bado kidogo anaona mtie mkononi mwamuzi. Nadhani hilo liko clear kazi.
Yes, hiyo ni ilitakiwa kuwa ni foul kuelekea nani, KVZ.
Ilikuwa ni faulu ambayo ilitakiwa iweze kuhukumiwa. Okay.
KVZ
Yeah.
Haya, twende kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mkubwa, watu walikuwa wanausubiria kwa hamu, ingawa mfungaji wa magoli Obrey Chola Chirwa hakufurahi pamoja na kufunga magoli mawili. Hii ilikuwa ni mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, na kulikuwa kuna tukio moja tunaita kwenye kilugha ya kitaalamu serious foul play. Kazi, tueleze ilikuwaje hilo tukio kwenye mchezo huu?
Well.
Huyu ni kijana ambaye amejizoelea umaarufu kule kwenye michuano hiyo, Gustavo Simon.
Anaitwa Gustavo Simon.
Gustavo Simon
Okay.
dhidi ya Enoch Atta kama sikosei. Ni faulu mbaya kiasi hicho
Ndio najaribu kutazama ina impact gani?
kwamba ilistahili kuonyeshwa kadi nyekundu ama ya njano.
Hapana, hapana. Miguu yao wote wawili ilikutana, nasema huyu anatokea kikosi B, sio? Ya basi bila shaka alizidiwa nani? Alizidiwa physique na hata
ni nani? Ni nani?
Manyama anasemaje?
Na nini? Hapo ni nani?
miguu yote miwili.
Hakuna faulu mbaya.
Hakuna nani?
No,
Hakuna, there is no serious foul play. Hamna serious hapo.
hamna serious
Lakini faulu ilitolewa.
foul ilitolewa, ingestahili kadi ya njano.
Ilitolewa lakini ile ndio ni katika yale makosa ya nani, careless.
Careless fouls, yeah. Yani Gustav hakuwa makini na ujio
Careless foul.
Mpinzani mwenzake.
wa mguu wa yeah.
Hapakuwa na serious foul play hapo.
Na ile kadi ya njano alionyeshwa Haji Mwinyi Ngwali kwenye mechi hiyo hiyo, labda tumalizie.
Discipline. Discipline jamani, discipline. Mimi mwamuzi alinikasirisha sana.
Ilikuwa ni mechi ya Malindi na Yanga, si ndio?
Kwa kweli alinikasirisha sana.
Mwamuzi.
Unajua mwamuzi ndio boss wa mchezo. Sawa? Ndani ya uwanja. Au sivyo? Hata match commissioner Infantino hawezi kuja kumwambia mwamuzi, bana badilisha maamuzi yako haya ndani ya uwanja.
Sio kama
Anambia, we nisubiri huko nje.
yule rais wa Paul Salonika sio aliingia na
Hapa ni mimi. Wa FIFA. Bastola.
kwa maamuzi yakubaliani nayo, anataka maamuzi abadilishe. Fungiwa, ukaambiwa wewe mpira haufai tena.
Huyo hafai.
Unaona? Hii tukio hii kwa kweli, unaona? Haji Mwinyi. What is this? Hapa kuna foul, hakuna foul hapa. Yeah. Kuna foul hapa, hakuna foul.
Tuione maana ndio.
Amemblock. Alikuwa anakimbia akamsukuma kabisa kwamba usiuwai huu mpira.
Alimsukuma
Sababu alikuwa na uwezo wa kukimbilia mpira naye.
Yeah.
Lakini hakuukimbilia, akaamua amzuie mtu ambaye kashamzidi speed.
Dakika ya ngapi?
75.
Malindi 2, Yanga 1. Kwa hiyo hapa tayari kulikuwa na
Ya faulu ilikuwepo ya wazi kabisa. Asante sana Osman Kazi, nikushukuru Manyama Bwire kwa ufafanuzi huu, na awali niwaambia niwatakie heri ya mwaka mpya na maisha yenu kwenye mwaka huu yawe ya mafanikio sana.
Amen.
Asante sana mtazamaji wa AzamSports2, hatuna la ziada kwa siku hii ya leo, lakini tukirudi tutakuwa pia tuna matukio mbalimbali yakiwemo pia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kuna michezo mingine ambayo pia bado inaendelea kupigwa, lakini pia kipindi kijacho Mwenyezi Mungu akijalia, fainali ya Mapinduzi pia itakuwepo hapa hapa. Endelea kutazama vipindi bora kabisa vya Azam TV. Kutakie usiku mwema.